Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kampuni ya Vunja Bei, naomba niwashukuru wanahabari wote ambao mmefika katika mkutano huu wa leo na mmekuja kwa wingi sana. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii pia kushukuru vyombo vyote ambavyo vinaonesha tukio hili mubashara kwa maana ya live moja kwa moja, na hivyo tunajua Watanzania kwa mamilioni wanatuona sasa hivi wakati tunafanya hili tukio. Kama mnavyofahamu, klabu ya soka ya Simba msimu huu uliomalizika tuliingia katika mkataba wa kihistoria na kampuni ya Vunja Bei, mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 2 ambao ndio mkataba mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania linapokuja swala la mauzo ya jezi na vifaa vingine vya kimichezo. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mkataba mkubwa sana na utekelezaji wake sasa ndio unaanza wakati huu. Na ni muhimu sana kuambia kwamba hii biashara ya jezi na vifaa vya michezo ni biashara kubwa sana duniani. Simba ndo tumeanza kwenda kwenye mwelekeo huo sasa hivi wa kuangalia biashara ilivyo. Sisi Simba kwenye miaka ya nyuma tulikuwa na kampuni ya UHL Sports kama mnavyofahamu, walikuwa na sisi kwa muda tulikuwa nao kwenye kazi, walifanya kazi, tumemaliza, wamepata mafanikio na sisi tulikuwa sehemu ya mafanikio waliyopata na tunawashukuru. Na leo umefika wakati ambao tunafungua ukurasa mpya na Vunja Bei, na Vunja Bei wamefanya uamuzi mzuri sana wa kuweza kushirikiana au kufanya biashara na timu sasa hivi mashuhuri kuliko zote Tanzania, timu mashuhuri kuliko zote katika Afrika kwa sasa. Na hii sio maelezo yangu, ni maelezo kutoka katika mitandao mbalimbali. Na hii biashara ya jezi na biashara ya vifaa vya michezo kwa sasa value yake dunia nzima inakaribia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 34.7. Hii ni sawasawa na zaidi ya shilingi trilioni 80 za Tanzania. Hii maana yake ni kwamba ukichukua hela yote ambayo inazunguka Tanzania, inajenga barabara, inajenga hospitali, inajenga shule na kila kitu, ukizijumlisha mara mbili yake tunapata value ya biashara ya jezi na mambo mengine duniani. Kwa hiyo jambo la furaha sana kwamba fursa hii kwa Simba tulimpa Fred Vunjabei na kampuni yake, Mtanzania mwenzetu, kijana. Kuna dhana kubwa sana kwamba vijana wa Kitanzania hawawezi biashara, vijana wa Kitanzania wamekabwa kabwa na mazingira ya kimfumo na kila kitu. Kwa hiyo Simba imetoa fursa kwa Fred, na nyewe wote mnamfahamu Fred. Hii Simba sio mara ya kwanza, maduka yake ya Vunja Bei yanajulikana nchi nzima, na mtaona tuna matumaini makubwa mtaona faida ya klabu ya Simba kuamini vijana wa Kitanzania, kuamini Watanzania wenzao kwa ajili ya kufanya hii biashara kubwa. Watu wengi kutoka nje walikuwa wanatamani kufanya biashara na Simba, lakini ulikuwa ni uamuzi sahihi wa uongozi wa Simba kumkaribisha Fred Vunjabei pamoja na familia yake nzima kuja kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo leo tuna matukio makubwa hapa mawili. Tukio la kwanza atakuja hapa Fred mwenyewe Vunjabei atakuja kuwatangazia lini sasa tunafanya uzinduzi wa jezi rasmi za Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ndani na kimataifa. Ataeleza jezi zinapatikanaje, ataeleza uzinduzi utafanyika lini, utakuwaje na kila kitu. Fred mwenyewe yuko hapa mnamuona, lakini pia tuko na Whozu. Whozu ni miongoni mwa wanamuziki maarufu wa Tanzania na Afrika. Yeye ana tukio lake la kipekee ambalo ni miongoni mwa zile hamasa za kuelekea katika Simba Day. Kama unavyofahamu, miaka yote Simba ilikuwa inafanyika, Simba Day ilikuwa inafanyika mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na mafanikio ambayo Simba imeyapata kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu, sherehe zimesogezwa mbele. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunatamba mwezi wa 8, mwaka huu kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 19 mpaka tarehe 25 kwenye ile mechi Simba ndio itakuwa inatamba. Kwa hiyo Septemba ni mwezi wa Simba, tuchukulie kwamba huu ni mwezi wa Simba na leo ndio tunaanza rasmi na tunaanza na Fred Vunjabei. Kwa hiyo Whozu yupo, ana jambo lake mtalisikia, jambo la kipekee kabisa na mtaona namna ambavyo Simba inapiga hatua katika hatua mbalimbali. Lakini pia kuna Mwijaku, mwandishi mwenzetu, lakini pia ni mwanafamilia ya Simba na mwanafamilia pia ya Vunjabei, na atakuwa na mambo yake hapa ya kuzungumza. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, naomba nimkaribishe Fred, yeye leo ndio nyota wa mchezo, aje hapa aelezee kuhusu uzinduzi na jezi na kila kitu, alafu baadaye akishamaliza yeye atakuja Whozu, alafu tutaruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo karibuni sana. Nashukuru kunisikiliza. Fred, karibu.